Ittajaha alulamau fi listihsani tijahaini, wanazuoni katika jambo hili la istihsani wameelekea kwenye mielekeo mingapi? Miwili. Kuna mitazamo miwili, kuna wanaolikubali na kuna wanaolikataa jambo la istihsani. Kuna wengine wanasema sio msingi kabisa wa kuweka sheria za Kiislamu, na wako wengine wanasema nao pia ni msingi wa kuweka sheria za nini? Za Kiislamu. Na wanazuoni wakishatofautiana kwa namna hii, ujue tunafika mahala sasa kuna watu wataruhusu baadhi ya mambo na kuna watu watakataza baadhi ya mambo. Ukienda kwa wengine watakwambia hili halifai, na ukienda kwa wengine watasema hili linafaa. Na hiki kinakuwa ni kimojawapo ya chanzo cha hitilafu na wakati mwingine mizozo baina ya sisi Waislamu. Hitilafu si tatizo kubwa sana, kuwa mimi naona hivi na yule anaona vile, lakini mzozo sasa linakuwa ndio tatizo. Tatizo kubwa linakuwa ni nini? Mzozo. Mkianza kuzozana sasa linakuwa tatizo, lakini mkitofautiana kila mmoja na mtazamo wake, mkaheshimiana, wala si tatizo. Angalia humu tunamosali, kuna watu wanafunga mikono, kuna watu wanasali wanaachia mikono, kuna watu wanafunga kifuani, kuna watu wanafunga chini ya kifua, kuna watu wanafunga kwenye kitovu. Wala hatujazozana kwenye hii sala. Hizi ni hitilafu zinazovumilika, kila mmoja anashika lile analoliona. Kuna wengine wana ndevu kitita humu, kuna wengine wana ndevu kiasi, kuna wengine wanazinyoa kabisa videvu vyao laini, wamo humu, lakini hatujazozana. Kuna mwingine kaja na kanzu hapa kavaa imekaribia kwenye magoti kama anakwenda kucheza mpira, na kuna mwingine yake imeshuka kidogo iko kwenye miundi, kuna mwingine inakaribia kuburura hasa chini, lakini hatujagombana bado mpaka sasa hivi. Kuna wengine wamevaa vilemba, kuna wengine wamevaa kofia, kuna wengine wamejifunika vitambaa kama mnayemuona hivi sasa, na kuna wengine vichwa viko wazi, lakini hatujagombana. Hizi ni hitilafu zinazovumilika. Sasa mnapofikia hamuwezi kuvumiliana, sasa hamwezi kuswali pamoja, hamwezi kuchanganyika, sasa huo unakuwa ni mzozo. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa katika eneo hili la istihsani zinazaliwa hitilafu na wakati mwingine inazaliwa mizozo. Wacha tuone kwa mielekeo hiyo. Ittajalu ulama fil istihsani tijahaini, lakinnahuma, lakini hiyo mielekeo miwili lam yaltaqiya, haijakutana ala mahalli nizain wahidin, mahala pa mzozo hata pamoja. Faqala aljamhur, wakasema walio wengi, alistihsanu hujjatun shar'iyya, kupendekeza nayo ni hoja ya kisheria. Sheria ya Kiislamu inaweza kutengenezwa kwa njia ya mapendekezo pia, mkapendekeza mambo na sheria ikachukua kuwa ni wajibu au kuwa ni sawa sawa na mandubu au kuwa sawa sawa na haramu au kuwa sawa sawa na makruhu au kuwa sawa sawa na mubaha. Ikaingia kwenye yale mambo mangapi? Matano ya wajibu, haramu, mandubu, makruhu na mubaha. Kwa hivyo istihsan, kupendekeza, kunaweza kuwa njia. Hilo la kwanza wamelisema walio wengi tena. Waqala Shafi'iyya, na wakasema Mashafi'i, watu wanaomfuata al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, washia na mashia, wadhahiria na watu wa dhahiri wanaochukua mambo juu juu bila kuangalia ndani, hawa wanaitwa ahlu adh-dhahiri. Na mtazamo wao katika mambo mengi aina hii unafanana na mtazamo wa hili kundi linaloitwa Salafia. Nao vile vile, ingawa Salafia ukiwaambia nyinyi ni ahlu dhahiri wananuna, wanakasirika kwa sababu wamechukua rangi za mahala lakini hawataki kuhusishwa na mahala hapo. Ni kama vile kwenye michezo ukaikuta timu inavaa jazi ya rangi ya kijani, alafu kwambia nyie Yanga, wasema sisi Yanga lakini jezi zetu kijani, sisi sio Yanga lakini jezi zetu kijani au njano. Au wanavaa nyekundu, ukawaambia Simba, akasema sisi si Simba lakini jezi zetu nyekundu. Kwa hivyo ukiwaambia nyinyi ni ahlu dhahiri, wasema sisi si ahlu dhahiri, lakini alama walizonazo zinaingia kwenye ahlu dhahiri. Kwa hivyo tunapojadili hatuwajadili kama ahlu dhahiri, tunawajadili kama watu wenye hoja inayofanana na ahlu dhahiri. Hao ndio dhahiria. Na mara nyingi dhahiria na Shia wanakwenda pamoja. Na ndio maana unakuta baadhi ya hoja za Salafia zinakuwa hoja za Shia vile vile, za kuchanganya sala hata kama hakuna safari au dharura kubwa, kiwingu kikitanda tu jamaa yumo keshapiga jamu takdim, Akijisikia baridi baridi tu kesha ipiga jamu takdim. Akiona tu mama watoto kakaa vibaya, akitoka kwenda kusalilishai mambo yataharibika, anapiga jamu takdim, Yeye kazi yake ndio hiyo tu. Sasa unaona kwa anafanana kidogo na upande Upande mwingine. Lakini ukimwambia mimi sio hao, sio hao. Lakini sawa, ndio kufananisha. Kwani mimi mapengo sina karibiana na kibogoyo? Mapengo anakaribiana na kibogoyo, japo si kibogoyo, eh? Kwa hivyo twende. Wadhahiria. Al-istihsanu laysa bihujja. Wao wamesema istihsani sio hoja kabisa. Qala al-Imam Shafi'i, kasema mwenyewe Imam Shafi'i, man istahsana, atakayependekeza jambo kwa rai yake, faqad shar'a, ameshatunga sheria aliyoitaka yeye mwenyewe. Ai, kwa maana ibtada, akaanzisha shar'an, sheria, min indihi, kutoka kwenye nafsi yake mwenyewe. Wa adillatul jamhur hiya ma yali, na hoja za walio wengi ni hizi zifuatazo. Wale ambao wanasema istihsani ni hoja maalum ya kisheria. Inna fil akhdhi bil istihsani, hakika kuchukua hoja istihsani ni tarkul usri ila al-yusri, ni kuliacha gumu ukalishika jepesi. Uacha gumu ukashika nini? Jepesi. Hiyo ndio nini? Istihsani. Manake msingi mkubwa wa istihsani ni kuondoa uzito katika jamii ya nani? Ya watu. Sasa ukiondoa uzito ukaenda kwenye jepesi, itakuwa umefanya jambo zuri, na Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotaka. Kwa hivyo wakaitetea istihsani kwa msingi huo. Wa huwa aslun fi din, na huu ni msingi katika dini ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi na hakutakieni nini? Uzito. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndivyo, basi istihsani kazi yake kutupeleka kwenye wepesi na kutuondoa kwenye nini? Kwenye uzito. Na kwa hivyo istihsani itakuwa ni hoja. Hilo la kwanza. La pili, hiyo ni Suratul Baqara sura ya pili aya 185. Pili, inna thubuta listihsani, hakika kuthibiti kwa istihsani yaatamidu ala dalilin, kunategemea hoja muttafaqin alayhi, iliyoafikiwa na wote. Wa huwa nayo imma nasu, ama iwe ni dondoo la aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume au ijma'u au makubaliano ya wanazuoni au dharura au jambo la dharura au alqiyasu alkhafi au qiyasi kilichojificha au alurfu au mazoea au almaslaha au maslaha, kama takaddama, kama ilivyotangulia. Kwa yule ambaye amekuwa akifuatilia darasa hizi, ukirudi kwenye somo lililopita ametolea mifano ya aina zote hizo za nini? Za istihsani. Sina haja ya kurudia moja baada ya nyingine. Kama ndio kwanza umefika katika darasa hii, rudi kwenye darasa iliyopita katika kitabu hiki, utayakuta yote hayo. Haya, kwa hivyo wa kullu dhalika yaktadhi tarjih alqiyas alkhafi, na yote hayo yanahukumia kukipa uzito kiasi kilichojificha ala alqiyas aljali, kuliko kile kiasi kilichodhihiri. Walistisnau aljuz'i, na kuvua kipengele kimoja min alhukm alkulli, katika hukumu ya pamoja. Wadhalika maqbulun, na jambo linakubalika shar'an, kwa mujibu wa sheria. Hizo ndio hoja za wanaokubaliana na nini? Na istihsan. Sasa tutizame upande wa pili, wa adillatul munkirina, na hoja za wanaopinga jambo hili, hiya ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, la yajuzu alhukmu illa binnas, haijuzu kutoa hukumu yoyote isipokuwa kwa dondoo maalum, iwe la aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au makubaliano ya wanazuoni, au alqiyasi au qiyasi ala nasi, kulinganisha juu ya dondoo maalum. Lianna, kwa sababu fi ghairi dhalika, katika yasokuwa hayo, shar'an bil hawa, itakuwa ni kuweka sheria kwa mujibu wa matamanio ya mtu. Kwa hivyo wakaona istihsan itakuwa ni kuweka wazi mlango wa watu, kila mtu akitamani jambo asema hili nalipendekeza, kila mwanachuoni akilitamani jambo atasema hili nalipendekeza. Ukiuachia wazi huo mlango wa istihsani, yataingia mambo mengi katika dini ambayo hayana msingi. Hivi ndio wanaposema wale wanaokataa. Wallahu ta'ala yaqulu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa an yahkum bainahum bima anzala Allah, na kwamba hukumu baina yao kwa kile ambacho amekiteremsha Mwenyezi Mungu, wala tattabi ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Kwa hivyo ukitoa nafasi ya watu kufanya istihsani, itakuwa umewapa nafasi ya watu kutumia wanavyotamani wao mambo kuyaingiza katika nini? Katika sheria. Hiyo ni Suratul Maida sura ya 5 aya ya 49. Hoja ya pili ya wanaopinga al-istihsan, al-aqlu asasu al-istihsan. Wanasema akili ndio msingi wa kupendekeza. Binadamu anapendekeza mambo kwa akili yake tu, na akili haiaminiki.
Kuna mijitu ina akili kubwa lakini mikorofi, na kuna watu wana akili ndogo lakini wema. Kwa hivyo kwa kutegemea akili tu si lazima upate jambo zuri. Kwani unafikiri jambazi ni mwenda wazimu? Jambazi anaweza kuwa na akili kuliko wewe mwenye mali, kwa sababu wewe unaitafuta na kuificha, yeye haitafuti, anasubiri ulipoificha anakuja kuichukua kwa nguvu zake. Pia naye ana akili lakini ni mbaya. Kwa hivyo akili peke yake haitoshi kumfanya mtu awe mwema, anaweza kufanya ubaya na akili yake. Wafihi, na ndani ya mambo ya akili, yastawi alalim waljahilu, wanakuwa sawasawa anayejua na asiyejua, wote wanakuwa sawasawa tu katika jambo la akili. Anakusudia mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni wanaweza kuwa. Kuna mtu anaweza kuwa na akili nyingi na si mwanachuoni, na kuna mwingine mwanachuoni akazidiwa akili na asiyekuwa mwanachuoni. Kwa hivyo istihsani inatengenezwa na akili, na akili haiaminiki peke yake, inaweza kuwa ni ya mtu mbaya. Ndio hoja yao hiyo. Fayajuzu likulli insanin an yushri'a shar'an jadidan, itakuwa kila binadamu anaweza kutunga sheria mpya kwa mujibu wa akili yake. Kwa hivyo istihsani tusiruhusu. Na hoja ya tatu wanasema lam yakuni rasulu, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yufti bil istihsani, anatoa fatwa kwa pendekezo lolote, wa inama, lakini si vinginevyo, kana yantadhiru alwahya, alikuwa akisubiri wahi uteremke ndio anaamua, haamui kwa mapendekezo tu. Hizo ndio hoja tatu za kukataa nini? Istihsan. Sasa baada ya kuona hoja hizi, tuangalie mwandishi wa kitabu hichi. Kataja hoja za wanaounga mkono na hoja za wanaopinga. Anataka kutuambia nini yeye kama mwandishi wa kitabu, na ana msimamo gani kwenye jambo hili? Hichi kitu kinaitwa hitimisho la somo au conclusion of the lesson. Anasema nini? Anasema wayulahadhu, na panazingatiwa, anna hadhihi aladillata, kwamba hoja zote hizi tatajihu, zinaelekea liinkari tashri'i, katika kupinga kuweka sheria bilhawa, kwa matamanio. Kitu kikubwa wapinga istihsani, wao wanaogopa kuwa usije ukafungua mlango wa kupendekeza mtu analoliona kwa akili yake, halafu mwisho akatumia matamanio yake katika kupendekeza, akaipinga sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio wasiwasi wao wanaopinga istihsani. Wa hadha muttafaqun alayhi, na jambo hili linakubaliwa na wote. Wa amma haqiqatul istihsani, lakini ukweli wa hii istihsani tunaoisoma ya kupendekeza sheria, inda alqailina bihi, kwa wale ambao wanasema jambo hili lipo, wa huwa alamalu bi aqwa dalilaini, ambako ni kufanyia kazi yenye nguvu zaidi katika hoja mbili zilizojitokeza. Fala majala lilkhilafi fihi, hakuna uwanja wa kuzozana ndani yake. Wal ulama, na wanazuoni, kulluhum, wote, yaakhudhuna bihi, wanachukua jambo hili la istihsani, baina muwassi'in wa mudayyiqin, baina ya mwenye kutanua na mwenye kubana. Yani wako wanaochukua istihsani katika uwanja mpana na wako wanaochukua istihsani katika uwanja uliofinya, lakini wote wanakubaliana. Labda nitoe mfano, kama vile mna shughuli ya harusi alafu ikaletwa halua, watu wote watakula halua mathalan waliopo hapo, kama hakuna mtu mwenye shida ya sukari, lakini yuko atakayekula halua kidogo na yuko atakayekula halua nyingi. Kama mimi nitakula nyingi, lakini kama watu wazima atakula kidogo kwa sababu anaogopa nini? Sukari. Kahawa hali kadhalika, unaweza kupeleka kahawa mahala mtu akanywa kikombe kimoja akasema basi, mwingine akanywa vikombe sita. Kwa hivyo ni suala kwamba wote wanatumia, lakini kuna anayetumia sana na kuna anayetumia kidogo. Sasa istihsani, anasema mwenye kitabu hiki, wanazuoni wote wa Kiislamu wanaitumia, lakini kuna ambao wanaitumia kidogo sana na kuna ambao wanaitumia katika mlango mpana. Ndio maana wale wanaotumia katika mlango mpana wanafanya mambo mengi yanaleta migogoro kwa hawa ambao wanaitumia katika mlango mdogo sana, lakini wote wanaitumia. Illa isipokuwa anna listisana fil haqiqati, kwamba istihsani katika jambo la ukweli, la yuaddu masdaran mustaqillan, haiwezi kuhesabiwa kuwa ni msingi unaojitegemea. Istihsani si hoja yenye nguvu ya kujitegemea, ni hoja ambayo inatakiwa ipatikane hoja nyingine alafu hii ikae juu yake. Umeelewa? Ni kama vile kachumbari kwenye pilau. Haiwezekani umealikwa mahala alafu inakuja sinia ya kachumbari alafu pilau ikaja kwenye kisahani cha chai. Usema sasa ndio nini? Lakini pilau inakuja kwenye sinia alafu kachumbari inakuja kwenye kibakuli. Kwa hivyo istihsani ni kachumbari, haiwezi kuwa ndio lishe kuu. Mpaka Pawe pana hoja alafu tena muje na istihsani kuweka juu yake. Sio istihsani iwe ndo msingi wenu wa kulikubali jambo tangu mwanzo mpaka mwisho. Itakuwa hiyo sio hoja imara, ni hoja nyepesi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo istihsani ina top up over the argument, inakaa juu sasa ya ile hoja yenyewe. Ishakuwepo hoja, alafu juu ya yote kuna pendekezo juu yake. Lakini isiwe ndio msingi wako wa utetezi na mjadala umesimama kwenye istihsani. Istihsani sio hoja yenye nguvu kiasi hicho, ndicho anachotuambia mwandishi. Wa inama huwa amalun raji'un lilqiyasi, ni kukifanyia kazi kiasi kilichopata nguvu. Unalinganisha mambo alafu kaona nguvu iko huku, basi ukafanyia kazi ule upande wenye nini? Wenye nguvu. Au almaslahati, au kufanyia kazi maslaha ya Waislamu yako wapi, ukaona maslaha yako hapa ndo ukaenda wanahu ya na mfano wa hayo. Somo la istihsani limeishia hapa.